Tanzania tumesema kila kitu ni tatizo la kupumua.
Changamoto
Yani ni msamiati mpya kwa
Changamoto ya kupumua.
mjini.
Watanzania, unaonekana kidogo kama umekuwa kivuli hivi cha kitu fulani hivi.
Yes. Yes. Sasa wenye akili ndogo sasa, wenye akili ndogo. Unajua, ngoja nikueleze.
Usikute na sisi na akili ndogo mheshimiwa.
Hapana, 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 hapana. Watanzania wana akili, ndio maana tumeshinda. Lakini mimi ninachosema wenye mihemuko. Unajua, ngoja nikueleze.
No.
Tena nijaribu kuwasaidia wanasheria, chama cha wanasheria Tanzania. Kuna jamaa wangu anaitwa Nshala. Walitoa ushauri wao mwingi, nimesoma. Nasema jamaa vipi? Lakini okay, ni ushauri. Hii ni nchi ya demokrasia. Tumewasikia. Lakini tunachosema sisi, wametoa ushauri mmoja wakasema madaktari wanatakiwa waingie kwenye midahalo, sijui nani aingie kwenye midahalo, waandishi waingie kwenye midahalo, uhuru.
Imtupe uhuru pia, tuitaje corona
Lakini nataka kumshauri Nshala kwamba sheria na vifungu vya sheria ni kweli vinaweza vikatungwa kwa kuitisha wadau, kwa kuitisha watu wanazuoni mbalimbali, kuitisha wananchi na wanajumuiya, wanajadili jadili, alafu mwisho wa siku mnakuja na sheria na vifungu vya sheria kupeleka bungeni wakajadili, anayejua na asiyejua akajadili, lakini mwisho wa siku mnakuja na vifungu na wakati mwingine mnaweza mkatunga baada ya miaka miwili mkagundua kwamba mlikosea, mkarudi tena bungeni kutunga. Lakini inapofika masuala yanayohusu maisha ya binadamu, maamuzi yanatoka maabara.
kwa maana ya afya.
Maabara tena maabara tena maabara ambayo ina super computing systems, ina darubini, sio darubini za kawaida, zile darubini kali na super computing system zenye uwezo wa kuangalia virus na bakteria mbalimbali, sio katika level ya kumuona bakteria, katika level ya kuona chembechembe za urithi wa bakteria husika.
Ndio.
Lakini haitoshi kuwa na super computing system na kuwa na watu wenye uwezo mkubwa wa akili, wenye uwezo wa kufikiri katika hali ya utupu, thinking beyond the brain. Thinking, narudia, thinking beyond the brain, ili uone mambo makubwa katika hii dunia. Sio tu kufikiri kwa kutumia akili na mashule shule ulionayo shuleni. Ni kufikiri alafu ubongo upasuke, utoke nje ya ubongo, uingie kwenye ulimwengu wa kiroho, uende kule juu kwa Mungu, uchukue yaliyo sirini kwa Mungu. Ukiyachukua unaingiza kwenye ubongo, alafu unayaandika, yanageuka science.
Good morning. Habari za asubuhi.